Unajua safari ile ya kutoka kule kwa wale Waarabu waliwapelekesha sana, au sio blaza?
Sawa sawa. Ni kweli bwana.
Wamechoka sana. Yaani hata ule ni mpira wa kifundi kabisa.
Sawa sawa.
Tunashukuru mpaka tumepata hilo goli moja. Kwa kweli wamechoka sana.
Sawa sawa.
Unasemaje?
Ni kweli bwana.
Hebu lete habari rafiki yangu.
Bwana, unajua ni kweli jeshi letu la wananchi lilikuwa limeenda vitani kwa siku zilizopita nyuma tatu, likatoka vitani limechoka, limekuja na hali ya hewa na mvua imenyesha.
Ndio. Ya. Ndio. Sasa.
Unaona wale wakulima wa miwa wale wamezoea kulima miwa wanaingia kwenye tope lile.
Ndio.
Ni kweli.
Sasa basi wale wakulima wao wanajua kucheza na hali ile ya tope, lakini jeshi letu limejitahidi bwana,
Ndio.
Ndio.
limepigana, asipokuwa Didier goalkeeper.
Ndio.
Goalkeeper ndio man of the match.
Kweli kabisa.
Amesave savings nyingi, ametuokoa jeshi letu la wananchi. Unasemaje?
Bwana, mambo yameenda vizuri sana.
Ndio.
Unajua tatizo lile ni uwanja leo sijui yani sijui kabila gani wamesababisha ile mvua. Unajua huku Dar es Salaam ni ukame kweli kweli.
Ndio.
Tuna miezi karibia 13 mvua haijanyesha. Lakini tunashangaa kule rafiki yangu mvua limeshuka.
Sawa sawa. Naam.
Alafu vijana wametoka huko wamechoka, wanawapeleka kwenye uwanja ambao lina maji.
Sana sana sana. Naam.
Kwa kweli jamani, tunashukuru wale vijana wamejituma.
Sana.
Na sisi pale juu kuna hewa nzuri, hatuwezi kushuka. Tutaendelea kupambana, tutachukua kombe pasipo kufungwa tena.
Sawa sawa.
Au sio? Hebu niambie mwanangu ustazi wangu.
Ukweli huo. Bana, mchezo nilivyouona, mimi namshukuru Mungu.
Sio?
Na nawaambia ukweli kaka zangu, ili goli litakuwa la wiki.
Ndio. Ndio.
Nimelitazama goli la halali.
Umeona eh?
Nimeliona tena nimelipenda. Na tumshukuru Diarra, amefanya kazi nzuri sana.
Kweli kabisa yani. Bwana Diarra yuko vizuri.
Yuko
Yule Diarra kwa hapa Tanzania huwezi kumfananisha.
Ndio.
Au sio bwana?
Ni kweli.
ndio.
Mimi naomba kwa kweli Kafu atamwangalia vizuri yule jamaa, anaweza kumpa kitu bora sana kwa sababu anajitoa na ametoa kitu ambacho nilikuwa nikielewa kabisa lile ni goli.
Alidaka mshale. Naam. Naam.
Lakini jamaa bwana ametengua. Mambo fresh, Yanga inasonga mbele.
Inasonga mbele.
Amen.
Unajua wiki iliyopita niliwaambia kwamba tunacheza mchezo ufuatayo tutakuwa na pointi 6.
Ndio. Ndio. Sasa.
Tumeutangulia yule mtu wa kulala porini. Tumemtangulia pointi 5.
5.
Atatufukuza hivyo mpaka hatukamati. Hiyo ndio mpaka ubingwa.
Hawezi kutukamata.
Na yule mtu mlala porini hata tukamata rafu, hata tufunga sisi mpaka kiama, mpaka Mama Samia atoke kwenye uongozi ashinde.
Ndio.
Sasa mpaka atoke kwenye uongozi mwanangu.
Bwana, unamwonaje Nabi? Kocha wetu yule.
Nabi ndio kocha sasa yule. Ngoja yule hata hatusemi yule.
Sasa kabisa walikuwa wanamtaka walala nje wale.
Yule unajua walimumezea mate. Walimumezea mate sana, walikuwa wanamtaka. Wakaleta vurumai kwamba aondoke wamchukue.
Ndio.
Lakini haiwezekani bwana.
Sawa sawa. Na sisi hatukubali kufungwa na wenyewe mpaka yule jamaa yao abadilishe suruali.
Haitawezekana ndugu.
Na naambiaje mie? Mimi naambiaje? Huyu mwenzetu sijui anayejiita Simba. Na afadhali arudi huko milimani Serengeti.
Ndio. Ndio.
Aendelee kuwinda, lakini sio ukutana na wananchi. Wananchi,
Bwana,
Oh
wanajisikia
huyo Nabi huyo profesa bwana, au sio?
yeah.
Fresh kabisa bwana.
Sana sana sana.
Kwa kweli wale vijana bwana wako vizuri. Hata yule dogo lile goli amejitoa mwangani kama kufa nife, kupona nifanyaje? Nipone.
kupona.
Yaani lile goli dogo alikuwa anaingia moja kwa moja mpaka kwenye ule mlingoni na kupasua kichwa, lakini baba alipaza kidogo goli likaingia. Yuko fresh, au sio? Hebu niambie mwanangu.
Ndio. Bwana Clement Mzize ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana mwili mzuri, ana akili ya kuangalia timing na skill yote anayo.
Ndio. Sawa sawa. Kabisa.
Ni kijana mzuri ambaye tutamtegemea kwa miaka ijayo.
Sasa.
Kweli.
Ni kijana ambaye atatupeleka mbele sana.
Sawa sawa.
Kiufundi amecheza vizuri sana na timu imecheza vizuri, isipokuwa uchovu ule na mvua nyingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mvua kunyesha sio vibaya bwana, ni baraka.
Wamechoka kabisa yani. Sio vibaya, ni neema, ni neema. Basi tunaungana, ile ni neema bwana.
Ni baraka sana. Naam, naam.
Tunatengua kauli kwa sababu ile ni neema.
Naam, sana.
Mvua imenyesha sana na ushindi tumepata.
Sawa.
Ila mimi nachoamini hawalali kule.
Naam.
Hawawezi kulala kule. Leo baba wanaingia Dar es Salaam wanalala wakiwa wamepumzika.
Lazima.
Ili tujiandae hiyo mechi ambayo inayokuja. Wewe unasemaje?
Sawa sawa.
Bwana we, mambo yako vizuri.
Na tunawatakia kila la heri kwa kila kazi.
Kwa kweli tunashukuru sana. Kila la heri, wapumzike.
Mpira ule wa watani wa jana. Jana unajua karibu mtu afe.
Unaona?
Chupu chupu.
Kabisa.
Yaani aliponea chupu chupu.
Alafu kuna ukame.
Wale waishazoea sare.
Ndio, wameshazoea.
Sare ile. Yaani
Yaani kama sio sare bwana. Kama sio sare wanapigwa goli moja. Na kama hawajapigwa ni sare.
ndio.
Hebu angalia wewe mwenyewe jinsi walivyocheza jana. Uwanja mzuri, uwanja uko vizuri, hakuna maji, ukame safi.
Sawa sawa.
Yaani baba kipindi cha kwanza hamna kitu.
Yaani cha pili kama ingekewa tu inaonekana alienda kutafuna kamzizi kule. Si unajua?
Naam.
Wewe kama unavyoona.
Unajua ni nini? Wale watu walishazoea mchezaji mmoja.
Mmoja tu.
Mmoja. Chama asipokuwepo kwenye timu, timu haishindi wala haipati magoli.
Sasa.
Ndio sasa ugonjwa kwa Chama. Chama asipokuwepo hawafungi.
Sasa. Umeona?
Wametegemea Chama lakini wamekiona wamekaa sare.
Yeah.
Kwa hiyo maanisha pale walipata goli kwa ngekewa.
Ingekuwa sana.
Walipata kwa ngekewa.
Sana. So alienda kwenye kile kichumba inaonekana na yeye walienda yeye. Tunamalizia hivyo au sio?
Ndio.
Lakini kwa sisi tungepasua tu.
Sawa sawa.
Tunashukuru.
Sasa hivi unajua, sasa hivi unajua kuna unajua wale watoto wa Mudi wanavyokwenda uwanjani wanakwenda kwa mambo mawili.
Ongee.
Unajua hata wanapokwenda Simba, unajua sisi tunapokwenda tunakwenda kuchukua pointi 3. Lakini wale watoto wa Mudi wanavyoingia uwanjani wanakwenda kwa jambo moja tu. Yao wanamwangalia Yanga, si nitamporomosha saa ngapi kule.
Kule juu.
Yaani ndio maana unakuta wakifika uwanjani wanafeli, wazungu wanaitwa wamefeli ya, unaona kwa sababu unakwenda unamwangalia Yanga tuete sisi nitamporomosha saa ngapi? Kwa nini mwambie Simbilisi? Mimi bado naendesha usukani. Kwa speed yangu katika mteremko wa Kitonga baba, speed 130. Kwa hiyo ndugu yangu Simbilisi, endelea kufunga mkanda, kaza kweli kweli. Maana speed baba, ukileta masiara kwenye kona hizi utakuja kuchoromoka, utakuja kuchoropoka.
Sasa mzee Utopolo, mbona unatoka mapovu? Unatoka mapovu yote haya ya nini ndugu yangu?
Aha.
Eh?
Unajua kwa nini? Unajua kwenye mechi ile, unajua kwa nini povu linanitoka?
Sogea hapa na sisi bado tunakukubali.
Bale, unajua kwa nini mimi naongea?
Bwana.
Hao walikuwa wanatamka juzi juzi hapa. Walisema kwamba dada zao wale walikuwa wanafuzufuzu kwenye mechi za kimataifa. Unaona? Sasa wakasemaje? Yanga wachukue dada wale dada wa Simba Queens wale, waenda wakasaidia yale Tunisia. Sasa mwisho wa siku siku ile huyu alikuwa anacheza Singida, wale dada zake walikuwa wanacheza Komoro. Sasa siku ile ikawa hivi, huyu aliwashonea kijola pale nani pale cha kuolewa dada yake kule nani kule Moroko. Kashona kijola pale nani Singida, mwisho wa siku dada mwenyewe kaenda kukataliwa Moroko, kaachika kule, unaona ba. Kwa hiyo biashara ishaisha, huyu mwenyewe kashona kijola dada yake kaenda kuachika Moroko. Kwa ndio maana unakuta sasa hivi tunatamba. Sasa waambieni TFF kama ratiba hii ngumu ya kusafiri siku moja na mechi tunashinda, je, watatuletea ratiba gani ngumu sasa?
Bwana sikiliza. Hao mabwana kwanza mwaka jana walituambia sisi lile kombe ni la best loser, watu walioshindwa. Sasa hivi wao wanajigamba nalo kwamba sisi tumeingia kwa nguvu. Mwarabu hajawahi kufungwa kwao. Au sio bwana? Lakini waliita best loser, watu walioshindwa, si ndio maana yake? Ili kombe la watu walio
Sijui wewe ndio unayeongea. Eti anayeongea hapa nani? Yes ndio anayeongea. Mimi nimeongea hapa. Yeye ndio anayeongea.
Sasa tuongelee mechi ya leo. Hao bwana wameomba maji. Maji wameomba pale, wametoa vifaa vyote vile kuingiza watu wengine waende wakareplace pale. Au sio bwana?
Tumeomba maji si chura.
Mmeomba pale, mlikuwa mnaomba mpira uishe pale.
Bale, kuna msemo unasema kucheza twacheza lakini twafungwa migoli. Kwa hiyo pale unaona ni jinsi gani yule mkulima yule. Unajua ukicheza na mkulima, ukimpachika chuma cha kwanza usihangaike, mwacha ruke ruke. Lakini sasa hebu angalia.
Watu wametafuta dawa ya